Wanasaikolojia wanadai kuwa inachukua miaka 2 kumsahau mpenzi ambaye mlipendana sana then mkaachana. Inachukua miezi 2 kubadilisha tabia ya mtu au kubadilisha tabia yako wewe mwenyewe. Lakini inachukua siku 2 kufanya maamuzi magumu kwenye maisha yako. Na baada ya kutazama video hii fupi ya dakika 2, utajua nini cha kufanya kwenye mahusiano yako wewe ambayo kwa sasa hivi yamkini yanayumba. Kitu cha kwanza utakiwa ujue, je, kitabu ambacho unakisoma unakielewa? Kama umekuwa unasoma kitabu na unahisi kwamba haukielewi, tambua basi kile kitabu hakikuandika kwa ajili yako, ndio maana haukielewi. Muda huo huo kuna mtu mwingine anasoma kitabu na anakielewa na madukani kinanunuliwa kama kawaida. So kama una mpenzi ambaye unahisi kwamba hamuelewani, umejaribu kumuelewa na ukashindwa, tambua kwamba huyo mpenzi hakuwepo kwa ajili yako, hakuumbwa kwa ajili yako. So utafanya maamuzi mwenyewe. Aidha mbadilishe maamuzi yenu katika maisha ndani ya siku 2, ama mchukue miezi 2 kubadilishana tabia, au uamue maamuzi magumu baada ya dakika hizi 2, ufanye maamuzi ya kuachana na mpenzi wako, alafu usahau maumivu baada ya miaka 2. Naitwa J to the EPHRMSO. Instagram natumia Jeph_Ramso, Facebook natumia Jeph Ramso, lakini pia usisite kutembelea pale mjini YouTube kucheki video zangu nyingine. Shout out, peace, love and joy.